Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu kwenye tano za moto, yani dakika tano za moto ambazo ukizipata lazima uenjoy. Ukiwa na Major Michael Station aka The Old Boy Half Genius, excuse ananiita number before zero ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Jamaa Afrika TV. Fanya kama una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sambamba. Bwana, kwenye tano za moto leo tumekuandalia kuhusiana na mtu mzima Harmonize, ambaye anafanya vizuri sasa hivi sana na akiwa na penzi lake likizidi kuwa la moto, penzi likizidi kuzama, akiwa na mwanadada Kajala. Bwana Kajala Masanja ameonekana kama kumpatia kijana wetu na anamuonesha kweli mapenzi mazito Harmonize mpaka kufikia kuachia ngoma mbili kwa wakati mmoja. Unajua ni hatari sana. Na ukiangalia Harmonize mpaka sasa hivi ametoa ngoma mbili ambayo ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 10, mwezi wa 9 huu, lakini pia ameweza kutoa ngoma hiyo moja ilikuwa inaitwa Nitaubeba, lakini nyingine inaitwa Ameloa. Kwa hiyo ni ngoma ambazo zimewavutia watu wengi. Juzi nimekaa kinyonge zangu street, napata simu kwamba oa, mbona kama Harmonize sasa anaanza kutushangaza vipi, mbona akatoa ngoma mbili akielezea kitu kimoja tena kwa wakati mmoja, na ngoma hizo mpaka sasa hivi zinafanya vizuri. Nikaona sokesi, hebu ngoja nizame niangalie Harmonize ana kitu gani kipi ambacho kinafanya watu washangazwe. Nikakuta bwana Harmonize namba zinatembea upande wa viewers, lakini pia ni ngoma mbili. Je, ni EP inakuja ama ni album? Sasa hapo ndio swala kumuuliza Jeshi. Jeshi, hebu tujibu kwa niaba ya mashabiki. Hii ni EP inakuja ama ni album ama ni mapenzi yamekukolea? Kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanashindwa kupata majibu, kwa sababu umekuwa sasa hivi ukiinspire vijana wengi sana. Ukipita street watu wanamzungumzia sana Harmonize, the way anavyo roll na kudrip na mpenzi wake Kajala Masanja. Na ukiangalia sasa hivi pia Paula ameweza kurejea na akicheza ngoma kwenye challenge tofauti tofauti za sote sasa tuseme baba, tuseme ni mshua dadi kama tunavyoona bwana, huyu ni mshua dadi, si unajua tena tushakuwa vijana. Kwa hiyo mambo yanazidi kwenda, mambo yanazidi kuwa ni mengi. Harmonize amekuja na kitu kimoja kizito sana, kapiga watu wengi sana kitu kizito kichwani, ndivyo wanavyosema mtaani, sio mimi, ndivyo wanavyosema mtaani. Lakini bwana, tukiangalia kwenye story ambayo kubwa ni kuhusiana na ngoma mbili zilizotoka, ameubeba mpaka sasa hivi ni ipo trending namba 4 YouTube, lakini pia Ameloa ni namba 5 trending YouTube. Lakini pia ukiangalia video ya kwanza iliyopo kabisa ni Kolokolo ya Patoranking, lakini ya pili ni ya Malio DRX, ya tatu ni Barnaba ambayo ameshirikisha Diamond Platnumz, ya nne ndio Ameubeba, ya tano Ameloa. Ngoma ni kali, ngoma zinasikilizika, ngoma zina vibe, zina sound ya romantic ndani yake, zina mapenzi, hisia za mapenzi ndani yake, mapenzi mazito, mapenzi yenye upendo kweli, kwa sababu ukisikiza ngoma mpaka nakwambia msalaba wake nitaubeba, ni moja kipande cha bridge ya ngoma ya Nitaubeba. Kwa hiyo tuzidi kusikilizia na kuona ni kitu gani ambacho Harmonize anataka kukifanya msimu huu, lakini tukiona bado hajatoa ngoma ambayo ameweza kuifanyia promo kubwa. Hizi ni ngoma ameziachia, lakini promo yake unaona ametoa ya kawaida tu kwamba ameweza kutoa ngoma lakini hajaipambania kama ipambania, macha kazi itembee yenyewe kama yenyewe, na ndio maana unashuhudia mpaka sasa hivi na siku mbili, lakini bado ngoma hazijafika hata 500,000, zina viewers laki, Nitaubeba ikiwa na viewers 300,000, lakini pia Ameloa ikiwa na viewers 200,000. Kwa hiyo tunaona kwamba ni ngoma zimetoka, lakini bado hajazipush, amezitoa kutokana na ukubwa, labda ni kuna some moment ambayo imetokea ndani yake mpaka kuamua kupeleka kutoa ngoma hizo. Kwa hiyo ngoja tuone ni kitu gani Harmonize ambacho amezamilia kukifanya kwa wapenzi wa muziki wake, na ndio maana ameweza kuzitoa. Kwa hiyo tuendelee kutega sikio na macho kuweza kuona kwenye upande wa video itatoka ni video aina gani, kwa sababu sasa hivi video imekuwa ni kimbilio la wasanii wengi sana, ambapo akifika kule anafumua ili aweze kubalance mzani. Bwana, hiyo ilikuwa ni hizi ni tano za moto ukina Major Michael Station aka The Old Boy Half Genius, na tulikuwa na Tembo Harmonize. Bwana, Rajabu sasa hivi kama amewaka hivi, amedata na mapenzi ya mwanadada Kajala Masanja.
Kufikia hapo sina la ziada, bali nikusii kuendelea kufuatilia Jamaa Africa TV. Ukiona Majama Station aka The Audio Boy, fanya kusubscribe, kulike, kucomment na kufanya kama unabonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa kwa wakati kabisa, kwa sababu taarifa za wakati zinakufanya uweze kuwa mnyama na kukufanya kuishi ndani ya muda. Huyo ni Harmonize tumemgusia leo, lakini pia jua kuna mambo mengi mazuri sana ambayo tumekuandalia. Kikubwa ni wewe kuendelea kutufuatilia bila kuchoka, bila kukata tamaa, bila kuzembea, lakini washtue na wana ili tuweze kwenda na mambo yote ambayo yanaenda, tuweze kwenda nayo, tuweze kwenda na wakati, tuweze kwenda na muda. Na dakika 5 zitakuwa ni za unyama sana, hazitapoa. Zitakuwa ni dakika 5 za moto sana ambazo utapata ujumbe mzuri sana, utapata vitu vizuri kupitia Jamaa Africa TV. Bwana, na kuacha this time, tutakutana next time.